Mapenzi yakaingia doa na kuleta hasara. Kunani? Tabitha Wanja hatimaye amevunja kimya chake baada ya kuponea mauti chupuchupu. Wanja aliponea baada ya aliyekuwa mumewe Boaz Wanjala kushukiwa kuteketeza nyumba tofauti na yake Wanja, ambapo watu 7 wa familia moja waliangamia katika moto huo kwenye kijiji cha Ngimari, kaunti ya Embu mwezi wa Oktoba mwaka jana. Ni kisa ambacho anakisimulia Ken Nyaga. Wanja akielezea jinsi aliyekuwa mumewe alimtesa kabla ya tukio hilo. Tazama.
Ni makovu ya nyumba iliyoteketezwa Oktoba mwaka jana. Hapa familia moja ya watu 7 waliangamia. Mume, mke, watoto watatu na wajukuu wawili walikufa ndani ya nyumba hii. Makovu haya kando na majonzi ni ya haya, kwani inaarifiwa mshukiwa mkuu wa kisa hiki Boaz Wanjala hakunuia kuiteketeza nyumba hii, ila alinuia kuiteketeza nyumba ya aliyekuwa mkewe. Ni katika kijiji hiki cha Ngimari ambapo unakutana na Tabitha Wanja, mama watoto watatu na aliyekuwa mke wa Boaz Wanjala. Hapa ndipo Wanja anaamini kwamba Wanjala alinuia kumteketeza na aliponea chupuchupu. Ni kisa cha kusikitisha. Wanja anakumbuka kukutana kwake kwa mara ya kwanza na Wanjala alipokuwa akifanya kazi Nairobi, mwanamume ambaye alifikiri angekuwa mpenzi wake wa dhati.
Boaz tulijuana na yeye Nairobi kama naenda kazi, tukajuana, tukaoana na akanipeleka kwao Kakamega. Tumekaa naye kwa muda wa miaka 7 na tukafanikiwa na watoto wawili.
Baada ya miaka michache, mambo yalianza kugeuka mrama. Mumewe alianza kujihusisha na vitendo vya mapenzi nje ya ndoa, na alipomuuliza mumewe aligeuka kuwa mkaili na anasema akajawa na ujeuri.
Sasa tulikuwa tunakaa naye kama Nairobi, tunakaa tunaenda nyumbani Matanga, tunarudi tena Nairobi. Lakini pia tu ilikuwa kuvumilia sababu alikuwa ananipiga vita tu vita. Napigwa mpaka hii magoti tu ina, yani hata saa hii ni hospitali nitaenda tu. Na mangumi za kichwa. Hata kuna wakati alinipiga nikalazwa hapo Mama Rusi. Sasa tulikaa naye lakini ikafika mahali mimi nikaona sitavumilia tena.
Sasa vile alioa huyu mtoto yangu, alienda akamumistreat sana, yani kumupiga. Ile vita anampiganga ni ya huku makoti, anampiga tu makoti. Kuna siku alimpiga makoti akimwambia anataka kwenda hospitali, akamwambia asiende kwa sababu ataitishwa hii V3.
Mateso hayo yakapelekea Wanja kuondoka kwake Wanjala na baadaye akaamua kuolewa tena. Muda mfupi baada ya kuolewa, alianza kupokea jumbe nyingi za vitisho kutoka kwa Wanjala baada ya kujua kwamba alikuwa ameolewa na kupata mtoto mwingine.
Sasa hapo ndo nikakuja na mimi nikakaa huku nikapata mtoto mmoja kijana. Baadaye ndo niliona sasa Boaz ameanza sasa kutuma message za vitisho. Hapa tukiwa na mamangu akaanza kusema, wewe leo usiku nakuja kuwachoma na huyo mamako na huyo mtoto umezaa kijana, huyo mwenye umezaa babako.
Vitisho vyake viliafikia wiki hiyo hiyo. Wanjala hata hivyo hakujua vyema nyumbani kwao Wanja na kuingia kwa nyumba tofauti ambako aliteketeza na kuwaua watu 7. Alikoteketeza ni umbali wa mita 500 kutoka kwake Wanja. 7 hao waliteketea kiasi cha kutotambulika. Hapo ndipo Tabitha alipowasilisha ushahidi wote na jumbe za simu kwa polisi ili kusaidia katika uchunguzi.
Mamangu akaniambia usinyamazie hizo message, enda upeleke police station. Nikamwambia sawa, nitapeleka kesho.
Hofu yake Wanja ni kwamba alipoondoka kwake Wanjala, mumewe alimkataza kuondoka na watoto wake wawili ambao anasema wanateseka chini ya uangalizi wa mkewe wa Wanjala wa sasa, na anaitaka serikali kumruhusu kuwachukua watoto wake.
Watoto wangu alikuja akawachukua, na watoto wangu hata nikiongea na wao kwa simu wananiambianga wako sawa. Wananiambianga mama tukujie, mama tukujie. Sasa kumaanisha watoto hawako sawa. Sasa mimi naweza penda serikali nisaidie kuwarudisha hapa nyumbani na inisaidie pia kama ni Kuwasomesha juu ni watoto werefu, na sasa mimi mwenyewe peke yangu, baba ndo ameshikwa, itabidi mimi ndo baba ndo mama.
Vile nataka niseme ama niombe serikali ama niombe sisi ile mahali yako, au watoto wa huyu mtoto yangu ajue vile wanaweza kuja huku, kwa sababu mmoja ni mimi nimesaliwa, huyo mwingine amesaliwa huko, na lakini nataka wote, kwa sababu mtoto kama amesaliwa hawezi kutupwa. Sasa wakikunja wakunje pamoja na vitabu yao ama na ile mambo ya shule iwe kilia na hii ya kusaliwa iwe kilia, nisiwe ni napeleka mtoto shule naambiwa ati niende nikaendee huko Kakamega na ni mahali sijui, hata huyo baba yao simjui, hata huyo mwenye kumuoa simjui. Sasa ninaweza furahi akinisaidia hivyo. Sasa tunaomba serikali waweze kunisaidia hiyo mambo itendeke. Nikiona utu tushushu twangu tumekuja hapa naweza furahia.
Familia pia imewaomba Wasamaria wema kuwasaidia katika kutoa ushauri na saha kwa binti yao ambaye wanasema amekuwa akiingia polepole katika msongo wa mawazo.
Jana alikuwa anapeleka mtoto kwa kliniki, kaenda huko kliniki pale Kichiche kupimiwa ile, kwenda kupimiwa blood pressure ikakutwa iko juu sana. Sasa daktari akamwambia apelekwe hospitali kubwa huko Runyenjes General. Sasa alipelekwa. Sasa walienda na wakati walikuja jioni wakanikuta, aliniambia amepewa dawa ya ile pressure. Na mjue akianza kunywa dawa za pressure kutoka sasa ni mdogo sana. Kuanza dawa za pressure saa hii na umri wake ni mdogo, hiyo si mzuri. Kwa hivyo kama itawezekana, anaweza kupewa support ya counselor ili aweze kuwa kuna mtu anakujanga anamuongelezea, anampa nguvu. Sababu sasa wakati huu mambo mengi yakikunjia kwa watu, kama sasa hii nyumba yetu kutoka zamani hatujapatwa na mambo kama haya hivi hivi tupata hii. Sasa sisi tunakaa hapa tu kwa imani, tunakaa tu tukimuomba Mungu hapa, tunakaa tu kwa njia nzuri. Lakini sasa kwa mambo ya hii sasa imekuja inatufanya sisi sote kama sisi sote tu familia tuwe tu tunakaa tu tukiwa na wasiwasi mwingi, sababu sasa ni mambo mageni kwetu.
Wanjala anaarifiwa kusafiri kutoka Kakamega hadi Embu kutekeleza mauaji hayo. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Itabwa, kaunti ya Embu, na anatarajiwa kurejea mahakamani tarehe 27 mwezi huu kwa ajili ya kutajwa kwa kesi yake ambapo atakabiliwa na mashtaka ya mauaji. Ken Nyaga, runinga ya NTV kutoka kaunti ya Embu.